Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala khayra ibadihi ansahahum liibadihi wa qala fi muhkami kitabihi alaziz lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama kawaida yetu ilivyo kwa siku hii ya leo, baada ya swala ya magharibi, huwa tunaendelea na kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Na kwa leo hii tutakuwa tunaendelea na hadithi ya 34 ambayo kaipokea Abi Said al-Khudri, ambayo ina anwani isemayo izalatul munkari faridhatun islamiyya, kuondosha baya ni lazima ya Kiislamu. Hadithi hiyo ya 34 kama tulivyosema kaipokea Abi Said al-Khudri, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. An Abi Said al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, ameiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ishukie juu yake, yakulu, anasema man raa minkum munkara, yeyote atakayeona kati yenu nyinyi jambo ovu, falyughayyirhu biyadihi, na aligeuze hilo kwa mkono wake, kama litakuwa ni muwafaka kuligeuza baya hilo kupitia mkono. Fa in lam yastati, na yule ambaye hataweza kuliondosha kwa mkono, pengine mkono sio muwafaka, fabilisanihi, basi aliondoshe kwa ulimi wake, alisemee. Fa in lam yastati, na yule ambaye hatoweza yote mawili hayo, kuliondosha kwa mkono au kulisemea, fabiqalbihi, basi aliondoshe kwa moyo wake, kwa maana achukie. Wadhalika adhafu limani, na huo ni udhaifu wa imani. Kila kitu wewe uchukie tu, huwezi kuondosha wala kusema. Ni imani dhaifu, hata kama ina kheri, lakini siyo imani inayotakiwa awe nayo Muislamu. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man raa minkum munkara, yeyote atakayeona kati yenu nyinyi jambo baya, yani jambo ovu, kaona au kajua, moja wapo, kaona au kajua, au yote mawili kwa wakati mmoja. Man raa minkum munkara, yeyote atakayeliona kati yenu nyinyi jambo ovu au kalijua kwamba linafanyika ovu, falyughayyirhu biyadihi, aligeuze hilo, kwa maana aliondoshe kwa mkono wake ili baadaye liwe ni taa. Inategemea ni jambo gani. Pengine ni ngoma au vyombo vya mziki anaweza akavivunja, ulevi anaweza akamwaga na kumzuia dhalimu asimdhulumu mwenzake. Na nguvu hii ataitumia kiongozi. Yeye kwa kuliona baya atalisemea, bado linaendelea, basi anatakikana atumie nguvu, asije akakwepa kwamba mabaya yanafanyika akawa hatumii nguvu. Hatumii nguvu, kama ni ngoma zivunjwe, kama ulevi umwagwe, na kama dhalimu anamdhulumu mwenzake amzuie kupitia nguvu alizokuwa nazo. Lakini ikija ikiwa ni kinyume chake, badala ya kukataza, yeye ndo anaimarisha ule uovu uendelee. Hiyo ni hali mbaya ngumu ambayo itakwenda kumdhuru kiongozi huyo. Man raa minkum munkara, yeyote atakayeliona kati yenu nyinyi jambo ovu au kalijua, alijua kwamba linafanyika japo hajaliona, lakini kajua, sawa kwa kuambiwa na mtu au kajua kwa kulisikia, pengine hata halioni. Falyughayiruhu biyadihi, aligeuze hilo kwa mkono wake. Ikiwa mkono utakuwa ndio mnasaba, aligeuze ili baada yake lifanyike jema. Fa in lam yastati, na kama hatuweza kuliondosha kwa mkono, basi fabilisanihi, ni kwa ulimi wake, atumie ulimi. Fa in lam yastati, na kama hakuweza kupitia ulimi, ni muoga au hajui anzie wapi, fabikalbihi, basi aligeuze hilo kwa moyo wake, kwa maana achukie, lakini ajue tu wadhalika adhafu imani, na hiyo ni imani dhaifu zaidi. Katika hizo imani dhaifu, basi hiyo ya kwake ni dhaifu zaidi. Tumefahamiana eh? Dhaifu zaidi kwamba nyuma yake kutakuwa kuna uovu sasa, kwa sababu kila alionalo hawezi kulisemea na hali ya kuwa ni baya, na kila baya alionalo hawezi kuligeuza kwa mkono, yeye ni kuchukia tu. Itafikiria wakati hata mke wake, watoto wake wafanye mabaya na atashindwa kulisemea. Sasa mkeo mathalani anazini, mtoto wako anafanya zina, wenda uchukie tu, usifurahi. Na ulikuwa una uwezo wa kuliondosha baya hilo pengine kupitia mkono, mikwaju, au una uwezo wa kuliondosha baya hilo kupitia ulimi, kulisemea. Kwa hiyo kuchukia kwa moyo kuna faida, lakini ijulikane hiyo ni imani dhaifu zaidi. Katika hizo imani dhaifu, hiyo inaongoza, lakini ina kheri. Tumefahamiana eh? Na kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man raa minkum munkaran faghayyarahu biyadihi faqad baria, atakayeliona kati yenu nyinyi jambo baya na akaligeuza kupitia mkono wake, basi ametakasika na madhambi ya jambo hilo. Fa in lam yastati an yughayyirahu biyadihi faghayyarahu bilisanihi faqad baria, na yule ambaye hawezi kuligeuza, yani kulibadilisha lile baya kwa mkono wake akalibadilisha kwa ulimi wake, faqad baria, naye ameshatakasika na madhambi ya baya hilo. Fa in lam yastati an yughayyirahu bilisanihi faghayyarahu biqalbihi faqad baria, na yule atakayekuwa hawezi kuligeuza hilo baya kupitia ulimi, hana ubavu wa kulisemea wala kumwambia mtu kuna kadha kadha, pia hayupo mtu kama huyo, muda wa kuwa lile baya lipo. Faghayyarahu biqalbihi, akaligeuza kwa moyo wake, faqad baria, huyo atakuwa ametakasika na madhambi ya jambo hilo. Kinyume cha hivyo, we unakuwa ni mshirika. Kuliona baya linafanyika ukakaa kimya, pengine unamtega mtu ili litokezee wewe ucheke, ili ufurahi. Kama ni zina na ungelisema pengine ingelikwenda mbele haijafanyika au ingeliachika, basi na wewe unaandikiwa dhambi za zina. Kumwona mzinifu anazini, ukamstiri, hukumwambia, ukamwazima nyumba, basi na wewe unakuwa ni mshirika wa dhambi ile. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi hii ina upana sana wa maelezo. Sisi tutajaribu kuifupisha ili iende sambamba na muda wetu. Na kwanza ifahamike kwamba kuridhika mtu juu ya baya linalofanyika ni sehemu ya maasi. Baya linafanyika ukaridhika, hata kuchukia pia hukuchukia, ni sehemu ya maasi, kwamba na wewe unapata dhambi. Imethibiti hadithi ambayo kaipokea Abu Daudu kutoka kwa Urs ibn Umaira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha umilatil khati'atu fil ardi, kosa litakapofanywa katika ardhi, kana man shahidaha fakarihaha, atakuwa aliyelishuhudia kosa lile linapofanyika lakini akachukia, ndo hana vya kufanya. Kaman ghaba anha, anakuwa ni sawa na yule aliyekuwa hayupo, kwa maana hatopata madhambi ya baya lile. Waman ghaba anha, na yule aliyekuwa yuko mbali kosa lile linafanyika, lakini baada ya kusikia akaunga mkono, faradhiyaha, akaridhika, wakasema ndiyo barabara. Pengine wenzako wanapigwa hupo, lakini ulipopata habari ukasema ndo barabara, wangelipigwa sa wakauliwa sa, kuonesha umeridhika. Basi kaman shahidaha, madhambi yake yanakuwa ni kama yule ambaye alikuwepo hasa tendo lile linafanyika na hakulikataza. Na ndiyo ikawa ikifika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atamuuliza mja maswali mengi, mpaka atamuuliza ma manaka idh raaita almunkara an tankirahu, kimekuzuia nini wewe mja wangu ulipoliona baya fulani inafanyika usilikataze? Sasa yule mja atajaribu kusema kwamba ya Rabbi, ewe Mola we, nimeogopa watu, nimeogopa maudhi ya watu. Mungu atamwambia mimi tu ndo nilikuwa nina haki ya kuogopwa. Tumefahamiana kwamba haya makosa yanayofanyika usije ukaona we huhusiki, unakwenda kuulizwa. Ndio ikawa kwamba ikifika siku ya Kiyama mtu atashtukiza amekamatwa na mtu mkono, na atakuwa mkali, kwa nini unanikamata? Atamwambia yeye, mimi umeniona nafanya kosa fulani, hukunikataza, kuonesha umeridhika, umesababisha niangamie, kwa hiyo sikuachii, utakakoenda nitaenda, na yule haendi peponi. Sasa jiulize, utakwenda wapi? Kwa hiyo ni hatari sana mtu kuliona baya linafanyika akalinyamazia kimya, hawezi kuliondosha wala kulisemea wala kumtafuta mtu alisemee. Anahisi kwamba mambo yanakwenda sawa tu, hayo hayaendi sawa, bali yanapinda, na mpindo huo ni mbaya, kwa sababu kuna siku hiyo krosi itamwathiri mwenyewe. Tumefahamiana eh? Na kuamrisha mema na kukataza mabaya ni fardhu ain, ni faradhi lazima, kwamba mtu anapoliona baya au anapolijua baya, mtu mmoja tu na ana uwezo wa kulikataza baya, na uwezo wa kuligeuza baya hilo aligeuze kupitia mkono ili liwe jema. Inategemea ni baya gani. Pengine uwanja unapigiwa ngoma, wewe ukatumia mkono wako ukabadilisha mpaka uwanja ule ukawa umejengwa madrasa au msikiti.
Lakini vile vile watu wengi watakapoliona lile baya au watakapolijua lile baya, pengine kama ni mziki unapigwa hasa wanausikia, na wakawa katika wale watu wengi hapana anayeweza kuligeuza baya lile isipokuwa mtu mmoja tu, italazim afanye hivyo. Na kama hata huyo mtu mmoja hatosimamia kulisemea, watakuwa na madhambi wote. Angalieni tu ilo janga la hapo Fukuchani hapo la kila mwaka, analisemea nani lile? Sasa ile kusemea pembeni pembeni tu, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, haisaidii, bali patafute maarifa, aelezwe au aelezwe wafanyaji, ho kuna namna kadha kadha kadha. Sio ni nani miongoni mwetu kawanasihi wale? Na si jambo zuri, ni mwendelezo mbaya, suna mbaya. Sasa hii ni kazi ya sote, si kwamba labda mpaka fulani aseme, fulani analiona. Hata wewe kwenda kushauri tufanye nini kama huna ubavu huo, au kumtafuta mtu alisemee, pia nawe utakuwa umetumia ulimi wako kusaidia kuliondosha lile. Tumefahamiana eh? Na mwisho wa kuacha kuliondosha baya pamoja na kuweza, hasara yake ni kubwa, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa, wamefukuzwa na rehema za Mungu wale ambao waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, ya ulimi wa mitume yao hiyo Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo yaliyowapata ya laana ni kwa sababu ya ule uasi wao waliokuwa wakiufanya na wakawa na chupa mipaka, kila wanaloambiwa hawataki. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani kabisa kutokana na mabaya wanaoyafanya wao kwa wao. Labisa ma kanu yafalun, na yakawa ni mabaya yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa ukirudi kwenye tafsiri ya aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu ma dakhala an-naqsu min bani Israila, dosari ya mwanzo iliyoingia kwa wana wa Israili, kana ar-rajulu yalqa rajulan wa huwa ala masia, kwamba mtu alikuwa anamkutia mtu mwingine na hali ya kuwa yuko kwenye maasi. Kwa siku ile ya mwanzo anamuwaidhi vizuri tu, fulani si halali, usifanye hivi, Mungu hataki. Lakini thumma yalqahu min alghadi wa huwa ala halihi, kisha kwa kesho anamkutia mtu yule anafanya makosa yale yale. Jana kamkataza, kesho anamkutia vile vile anafanya. Thumma la yubali, kisha kwa kuwa kamkataza jana, leo karejea tena, anakuwa hajali tena. Min an yakuna jalisahu, kwa yule mtu kuna wakati wanakaa makazi pamoja, kigengi kimoja, kijiwe kimoja, au kaidahu, au wanakaa mahali pamoja juu ya bao kwenye kigengi, au sharibahu, au ni mtu ambaye wanakunywa sehemu moja, hata kula wanakula pamoja. Falamma faalu dhalika, wakati Banu Israila walipofanya hivyo, kwamba kukatazana kwao ni kwa siku moja tu, hawakuifanya hii kazi kuwa ni endelevu. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi, wao waliifanya kazi hii ni siku moja tu, anamuonya vizuri tu, lakini kesho akimkutia ndo anasema mimi nishamwambia hakusikia, hiari yake mwenyewe atakwenda kuona. Ammahumullahu biiqabin minhu, Mungu wote akawaeneza adhabu wale waliokataza kwa siku moja na wale wasiokataza, wasiokatazika. Hii ni kuonesha kwamba kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi endelevu, ni kazi endelevu kwa uhai wake mtu awe kazi yake ni kazi ya mtume wake. Hata Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu Aliposilimu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa mimi kazi yangu nini? Mtume akamwambia Abubakari, kazi yako wewe kama ya kwangu, tulinganie. Na Abubakari Siddiqi akawapata watu wengi kuliko Mtume kwa muda mfupi, kuonyesha kaijua kazi yake, sababu alikuwa na pesa, na mtu akiwa na pesa huwa na ulimi wa kusikilizwa, sio kama Mtume ilikuwa hana lolote. Tumefahamiana, alikuwa na pesa. Kwa hiyo akawarairai mpaka akampata hata yule tajiri mabilionia Abdurrahman ibn Aufi. Kwa hiyo amali zao zote hawa, na Abubakari anapata kama hizo. Abubakari Siddiqi akawaleta, kila siku analeta watu wapya, kila siku analeta watu wapya, ambapo Mtume mwenyewe hakuwapata kama wale. Sasa sisi huwa tunadhania labda kuamrisha mema ni kazi ya msimu tu, Ramadhani hadi Ramadhani, Ijumaa hadi Ijumaa. Mtu kwake anashindwa kuamrisha mema, anashindwa kuamrisha mema majirani, anakaa pembeni kusengenya sengenya tu huku. Sasa hiyo ni kasoro. Sasa haionyeshi kwamba hawa wenzetu waliolaaniwa hawa Banu Israili wazungu hawa kwamba ndio ilikuwa hawakatazani moja kwa moja, bali walikosea taratibu za dawa, waliifanya dawa kuwa ni ya msimu tena wa mara moja tu, si mara nyingine. Kwa hiyo walipoendelea na mwendelezo huo, Mungu akawalaani wote, wema na wale wabaya. Tumefahamiana? Sasa hivyo vijulikane kwamba kila mmoja ana haki ya kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa nafasi yake, kwa nafasi yake. Kiongozi kwa nafasi yake, na yeye ni mtu mzuri sana, kwa sababu yeye kuna wakati anatumia nguvu ambazo huyu wa kawaida hawezi kuzitumia. Mtu wa chini wa kawaida, raia wa kawaida, una haki ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kinyume cha hivyo ni masulu siku ya Kiyama. Kwa nini umewachilia watu wakaogelea kwenye dhambi? Wewe ulikuwa useme tu, si juu yako kwamba labda aongoke, kwa sababu wewe huwezi kumwongoza yule ambaye unampenda. Tumefahamiana? Na imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kaipokea Jariri, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min rajulin yakunu fi qaumin, hapana mtu yoyote atakayekuwepo kwenye watu, ya'malu fihim bil maasi, yanafanyika kwa wao maasi, yakdiruna ala an yughayyiru, na wale watu wanaweza yale maasi kuyageuza, kuyabadilisha. Falam yughayyiru, na wasiyageuze, wakashiriki. Pengine iko na ngoma huwa inapigwa, anaweza kwa umoja wao kushirikiana hadi ngoma ile isimame isipigwe, wakashindwa. Illa asabahumullahu biadhabin min qabli an yamutu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaenezea adhabu wote kabla ya kufariki kwa maasi ya wachache. Sasa hili ndilo tunalosema maasi ni mengi, akisubiriwa fulani hadi fulani aseme, basi hii ni hatari. Bali kama hamna uwezo, shirikianeni na yule fulani, mshaurizane, tuanzie wapi mpaka hili jambo tulisemee, liachwe au lishinde. Mungu akiwa ni shahidi, sisi tumelisemea. Lakini kukaa tu tukasemea pembeni pembeni, fulani wanafanya hivi hivi hivi, hii haisaidii kitu. Na sisi tutashiriki kwenye madhambi ya jambo lile kwa sababu ya kukaa kimya. Tumefahamiana eh? Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano mzuri sana kuhusiana na kupuuzia au kutokupuuzia yale maasi yanapofanyika. Ametoa mfano hai kabisa na akasema, mathalul qaimi fi hududillahi wal waqi fiha, mfano wa mtu aliyesimama imara kwenye maamrisho ya Mungu na yule ambaye ametumbukia kayaacha kaingia kwenye maasi. Kamathali qaumin, ni sawa na mfano wa watu, istahamu ala safina, waliopiga kura kwenye chombo kimoja. Wasafiri wanasafiri kwenye chombo kimoja cha baharini, wakapiga kura. Faswara ba'dhuhum a'laha, wengine wakapata sehemu ya juu, wa ba'dhuhum asfalaha, na wengine wakapata sehemu ya chini. Wakana alladhina min asfaliha, na wakawa wale waliopata chini ya kile chombo, idha staqau min almai marru ala man fawqahum, wanapotaka maji hapana budi wapite kwa wale wa juu. Sasa wale watu walio chini ya chombo kule waliopata sehemu ile wakapata mawazo, lakini si mazuri kwa walio juu, kwa wao waliyaona mazuri. Faqalu, wakasema, lau anna kharaqna kharqan fi nasibina walam nu'dhi man fawqana, mnaonaje jamani, huku chini ya chombo huku tukatoboa tundu, tusiwaudhi walio juu kwamba tunataka maji, tupate maji huku huku ya kutumia, tutoboe ubao au nini, tuwe tunapata maji kwa huku, tutaziba kwa kiraka. Tumefahamiana? Lakini bahati nzuri wale wa juu wanasikia shauri bovu lile. Sasa Mtume anasema fa in tarakuhum wama aradu, wale wa juu wale watakapowaachilia wa chini na shauri lile wanalolitaka, halaku jamia, wataangamia wote, kwa sababu chombo kitazama. Wa in akhadhu aidiyahum, na watakapo wakamata mikono yao kwa kuambia oho, msije mkafanya, najau, wataokoka, wanajau jamia, na wote wataokokana. Sasa mfano huu ni pale ambapo litokeapo baya likawa limeungwa mkono na watu wengi, lakini chombo ni kimoja, dunia ni moja, linafanyika kwenye dunia moja, kwenye mji mmoja, kijiji kimoja. Sasa wale wenye waliosimama kisawasawa kwenye maamrisho ya Mungu wanaona kwamba hili silo, kama watanyamazia kimya na lile ndo linaendelea kuwa ni jambo la kimazoea na ni baya, wasiwaambie kitu, hawa wataangamia, watapata dhambi hawa. Kwa hiyo madhambi yatawashukia na wale wengine wote, na kama itafika siku ya Kiyama ibidi kuangamia kwenda motoni, na wale walioachilia, waliowaona, waliowajua kwamba fulani anafanya jambo fulani, basi na wao watakuwa pamoja kwenye hilaki. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo bado patakuwa pana haja ya kuyafikiria kwa kina mabaya yanayofanyika kwenye mitaa yetu, na bila kudharau na kupuuzia, kuona kwamba kafanya muda mdogo tu, huyo anakoleza, anawatawaathiri wengine na wao wajuyafanye wafanye, mwisho lionekane jambo hilo ni la sheria. Kwa hiyo inapofanyika mabaya, sawa tuchukie, lakini tufikirie tutafanya vipi. Wewe ukiwa unaamrisha mema na kukataza mabaya, hupendwi na watu, utapendwa na Mungu. Kwa hiyo pendelea Mungu akupende. Maana watu wa zamani ilikuwa husema ufalume watu. Hata mzee wetu hutusimulia, alikuwa akitusimulia kwamba Mungu amrehemu, kwamba alikataza mabaya fulani. Kwa hiyo mwalimu wake akaenda akamgomba, akamwambia ufalume watu, watu watachukia. Ndo wewe uamrishe mema watu wafurahi, ibilisi yuko wapi? Jiulize, huyu ibilisi yeye yuko wapi hadi kwamba uamrishe mema watu wote wafurahi? Haiwezekani, kwa sababu na yeye anafanya juhudi kuliko ya kwako, usiku mchana, halali. Vipi atawaendeleza watu kwenye mabaya wayafanyayo? Tumefahamiana eh? Lakini vile vile kuacha baya kwa ajili ya kuogopea maharibiko, Kwamba unahisi baya hili nikilisemea linaweza kupoteza maisha yangu. Kuna hali mbili, ima lifanye maisha yapotee, kwa Mungu ushafika vizuri, au liache utafute njia mbadala. Tumefahamiana kwamba je, inajuzu kuliacha baya kwa ajili ya kuogopea maharibiko? Maharibiko yatakuwa makubwa kuliko hata mafanikio. Tumefahamiana kwamba lile baya ukilikataza madhara yake yatakao kurudi kwako ni makubwa zaidi kuliko hata lile baya wenyewe. Kwanza nyamaza kimya, tafuta mbinu mbadala, alafu lisemee. Lakini utakuwa bado midamu unalijua na unaliona ule wajibu wa kuondosha baya katika hali tatu, uwe nayo moja, kwamba uwe unafikiria nitaliondosha vipi baya ambalo unahisi hili nikilisemea inaweza kupoteza maisha yangu. Lakini vile vile kuamrisha mema na ukataza mabaya kwa yule mtu ambaye imeghilibu dhana hakubali, hata umwambie hakubali, basi unatakikana umwambie tu, uondoshe ile udhran au nudhra, uondoshe tu ile dharura ya kwenda kukushtaki siku ya Kiyama kwamba uwe umemwambia, kwa sababu kuna watu wanapofanya mabaya, kusema kwako na kuto kusema ni sawasawa, hakubali tu, basi kusema ni bora, kwa sababu yanayotakiwa ni kulikataza, sio kukubali yule mtu. Kukubali mtu hilo si la kwako. Tumefahamiana eh? Wewe la kwako umfikilishie, kakubali hakukubali, hiyo ndo kawaida yenyewe. Kwani mitume kama ndo ingelikuwa watu wote wamekubali, ingelifika Nabii Nuhu umma wake kuzamishwa? Hapana. Lakini hiyo ni kawaida kwamba sayadhakaru man yakhsha wadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin, kumbusha. Mungu anasema kumbusha, hakika ukumbusha utawafaa waumini. Wadhakir in nafati dhikra sayadhakaru man yakhsha. Tumefahamiana eh? Sasa kuamrisha mema ndiko tunakokwenda kwenye hadithi hiyo, man raa minkum munkaran faghayyarahu falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Imepokelewa vile vile hadithi kutoka kwa Abi Saidi radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alisema katika hutuba yake, ala la yamna'anna rajula, sikilizeni, ala, sikilizeni, la yamna'anna rajulan haibatan nasi, isimzuie mtu yoyote kitisho cha watu, an yakula alhaqa idha alimahu, kuisema haki wakati amejua hii ndiyo haki, asimwogope mtu. Lakini hiyo ni imani ya hali ya juu. Wabaka Abu Saidin, Abu Saidi alipokuwa anasimulia hii kwanza akalia, radhiyallahu anhu, waqala, na akasema, qad wallahi raaina ashyaan fahabna. Wallahi, naapa kwa Mungu, laqad raaina ashyaan, tumewaona mambo mengi, fahabana, yakatutisha kuyasemea. Lakini vile vile imethibiti hadithi kwamba muru bil ma'rufi, amrisheni mema, Wanhu anil munkari, katazeni mabaya. Fa inna al-amra bil ma'rufi wan nahya anil munkari la yukarribu ajalan wala yamna'u rizqa. Amrisheni mema, katazeni mabaya, kwa sababu kuamrisha mema na kukataza mabaya hayakurubishi muda wa mtu kwamba ndio utakufa haraka, wala hayazuii riski. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asidharau mmoja wenu nafsi yake. Hakuna kujidharau katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa jambo ambalo nina njia nyingi za kulisemea. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa yahqiru ahaduna nafsahu, vipi mmoja wetu anaweza kuidharau nafsi yake? Mtume akasema, yara amra Allahi alaihi fihi maqalu, akaona kwenye amri ya Mungu kuna mengi ya kuyasemea. Thumma la yaqulu fihi, kisha asiseme ndani yake. Fayaqulu Allahu lahu, Mungu atakuja kumwambia yeye siku ya Kiyama, ma manaka an taqula fi kadha wa kadha, kimekuzuia nini usikisemee hiki na kile? Faqala, fayaqulu, atasema yule mtu, khashitu nnasa, nimeogopa watu. Fayaqulu Allahu, Mungu atasema, iyaya kuntu ahaqqu, iyaya, mimi tu, kuntu ahaqqa, nilikuwa ndiyo mwenye haki zaidi, antukhsha, kuogopwa. Iyaya kuntu ahaqqa antukhsha, mimi tu ndiyo nilikuwa nina haki ya kuogopwa. Wewe umeogopa watu? Tumefahamiana? Kwa hiyo huo ni mukhtasari, kuna mengi yaliyosema, lakini huo utakuwa ni mukhtasari juu ya swali zima la kuamrisha mema. Lakini ifahamike, kuamrisha mema na kukataza mabaya kuna adabu zake, na hizi ndizo ambazo zimekosekana kwa watu wengi, na ndiyo ikawa athari ya kile wanachokisema hakipo wala hakionekani. Na hili ndilo tatizo la wengi katika wahadhiri, wanachokisema hakiathiri kwa sababu wamekosa adabu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na miongoni mwa adabu za kuamrisha mema na kukataza mabaya, an yakuna mumtathilan, kwanza yule mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, an yakuna mumtathilan lima yaamuru bihi, awe ni mwenye kufuata kwa anayoamrisha. Mujtaniban lima yanha anhu, awe ni mwenye kujiepusha na kile anachokikataza. Hata yakuna liamrihi wa nahyihi atharun fi nafsi man yaamuruhu wa yanhahu, mpaka iwe kwa maamrisho yake na makatazo yake kuna athari ndani ya nafsi anayemwamrisha na kumkataza. Sasa ukiona unatoa mawaidha haya athiri, una kasoro, kwa sababu kila unachotaka kukisema kwanza kuwa mwanzo, kama cha kukifanya kuwa mwanzo kukifanya, kama cha kuacha kuwa mwanzo kukiacha, japo kwa siku mbili tatu. Tujalie wewe khatibu mzinifu, unataka kuja kuzungumzia zina, kwanza acha zina, hata kama siku tatu kabla ya kusema. Mungu atakibakisha athari yake kwenye nyoyo za watu. Lakini ikija ikiwa lawama ipo, kama anavyosema Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnathubutu kusema yale ambayo nyinyi wenyewe hamyafanyi? Kabura maqtan inda Allahi, imekuwa ni chukizo kubwa mbele ya Mungu, an taqulu ma la tafalun, kusema yale ambayo hamyafanyi. Na mfano wa mtu ambaye anaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya ni mfano wa taa ya kibatali ambayo inatoa mwangaza kwa watu, lakini inajiunguza mwenyewe, mafuta yanayeyuka. Sasa tunamalizia kwa kusema kwamba miongoni mwa adabu za kuamrisha mema na kukataza mabaya, Yule muamrishaji kwa analoliamrisha awe ni wa mwanzo, mfano wa kuigwa kabla hajasema. Lakini kama ni la kuliepuka, awe ni mfano wa mwanzo wa kuliepuka. Akisema mawaidha yake ya taathiri. Lakini kinyume cha hivyo itakuwa ni kwenda kusimuliana tu Ijumaa hadi Ijumaa, mihadhara hadi mihadhara, kusimuliana, watu wakiondoka hakuna athari moja iliyobakia, kwa sababu wewe muhadhiri ulikuwa ndio mwanzo kukhalifu hilo unalolisema. Sasa tunamalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema kwamba itakapofika siku ya Kiyama, yuta birrajuli yauma alqiyama, itakapofika siku ya Kiyama ataletwa mtu, fayulqa fi nnari, na atatupwa motoni, fatandaliku aqtabu batnihi, yatatoka matumbo ya tumboni mwake, yatatoka machango ya tumboni mwake. Fatandaliku aqtabu batnihi, yatatoka machango ya tumboni mwake. Fayaduru biha, na atazunguruka nayo, kama yaduru alhimaru fi raha, kama vile ambavyo punda anazunguka katika kusaga. Hapa zamani hufungwa kamba na ujiti wa kiwe yule, akawa anakwenda na watu wana nini, wanasubiri muhindi na nini usagike. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnari, watamkusanyikia yeye watu wa motoni. Fayakuluna, watasema, ya fulanu, ewe fulani, watamuita kwa jina, malak, una nini? Mbona wewe si wa humu, umo humu? Alikuwa ni muhadhiri mzuri tu. Ya fulani, ewe fulani, malaka, una nini? Mbona uko huku? Umetoka machanga unazunguka, huna unakokwenda. Alam takun ta'muru bil ma'rufi, kwani wewe si ulikuwa ukiamrisha mema wewe? Watanha anil munkari, na ukikataza watu mabaya, kwa nini uko huku? Fayakulu, atasema yule mtu, bala, ndiyo mimi ni wahumu, nilikuwa nikiamrisha mema nikakataza mabaya, ndiyo nilikuwa nikiamrisha mema watu na kuwakataza mabaya. Kuntu amuru bil ma'rufi, nilikuwa ninaamrisha mema, wala atihi, wala mimi mwenyewe siyaleti. Wa anha anil munkari, na ninakataza mabaya, wa atihi, na ninayaleta. Kwa hiyo hii ni hatari ya yule anayeamrisha mema na kukataza mabaya, halafu yeye akawa ndiye mwanzo kukhalifu. Anasema kimaneno, vitendo sivyo kabisa. Na hii ndiyo hali ya wengi, na hii ndiyo sababu ya kuwa mawaidha hayaathiri kwa wale wanaoambiwa, kwa sababu wale wanaosema hawajakaa sawa. Anahimiza kitu, mtu anawahimiza watu kitu, lakini yeye ndiye mwanzo wa kwenda kinyume. Athar Mungu ataiondosha kwenye wale wanaohutubiwa. Tumefahamiana eh? Na angalia misikiti mingapi kwa kila wiki inatolewa hutuba na watu wanakuwemo, lakini wamebadilika kiasi gani? Ina maana ni haki kwa wale wanaotoa hutuba wahadhiri wajiangalie, tumekosea wapi? Huenda ikawa koseo, unasema mambo mengi lakini hufanyi kazi. Kwa hiyo hata ukiwaambia watu ile athari Mungu haifikishi, lakini ikiwa wewe mwenyewe unafanyia kazi unachokisema, basi ile athari kwa utakalolisema itakuwa ipo tena siku nyingi tu, kama wenzetu ambapo Mtume kasema hadithi akaa miaka 10 kaihifadhi, siku moja mmeambiwa hivi mahali fulani wakati kadhaa. Lakini kwa nini tunawakumbusha watu kwa wingi, lakini mtu kesho hajui hata moja alilozingatia? Kwanza kasoro, mtu anahadhiri lakini kaeka kipande cha kichekesho aje amalizie hicho. Mtu anahadhiri basi anafanya mchezo mpaka watu udhu unawatoka kwa kucheka.
Mtu anahadhiri mpaka anaambiwa sema we kidume, sema sema we kidume. Kuna udume kwenye kuwaidhi watu? Si kama dume angeitwa mtume. Sasa hizi ni kasoro kwamba mtu anahadhiri basi anapigiwa vigelegele, anatuzwa. Kwanza lile sio zuri. Tumefahamiana? Mimi siku moja nilikuwa ninazungumza mahali pamoja, kuna mtu naona akaja akanitilia mfukoni vifuko viwili vya korosho, na ninazipenda, lakini moyoni sikuridhika. Tumefahamiana eh? Sikuridhika. Sasa nikajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ninachokizungumza si cha ushabiki. Tena wallahu alam, lakini pia kutuzwa sikuridhika. Tumefahamiana eh? Sasa utaona mtu anahadhiri anakwenda kupewa 10,000 za nini? Kama mlikusudia apate sabuni, si mngelificha hiyo sadaka? Hana habari, hakutarajia. Akaambiwa shekhe, kuna sadaka hii nauli. Lakini ya nini mtu anahadhiri haki halafu ukamtunze? Atasema haki kweli? Tatukana tu, we hujui kitu, we sijui hivi, we hawajui hizi. Ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo lile sio zuri. Tumefahamiana eh? Kwamba mtu anahadhiri anasema maneno kama ndo anakaimu nafasi ya mtume au mitume, halafu akatokezea mtu hati akaenda akamtilia pesa kwa kofiani. Ni sehemu ya ujinga kabisa. Kama umekusudia kumpa sadaka, basi kwa siri yako we unataka kumpandisha mwamba atokane na ikhlas aelekee kwengine, na wewe ni mmoja ambaye huzingatia na usema, unaona linalosemwa kalengwa fulani hapa. Na hivi ndiyo tulivyo. Kutuba Ijumaa inatolewa, basi likiguswa neno utamwona mtu anazunguka. Tumefahamiana? Kama kina mama mendo huwa nawaona zaidi, mando nao kila wakati, basi neno limemgusa, unaweza ukaona na mtizamo mwenziwe, maana kama kwamba ndo kaambiwa nani yeye. Sasa tuna kasoro wazungumzaji, wana kasoro wazungumziwaji. Tumefahamiana eh? Wewe itakuwaje uzungumze mawaidha alafu umalizie kichekesho, watu wacheke kwa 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 kwa, mpaka mtu machozi yamtoke kwa kucheka, ushakifuta chote ulichokisema. Tumefahamiana eh? Na pengine mhadhiri anamalizia neno lile kuwa ni la mwisho, na maana aliposema lile watu wakacheka kwa kwa kwa, amna kitu ndani ya kifua. Kwa hiyo anatakikana mhadhiri awe na ikhlasi kubwa, na moja katika mambo muhimu ajilazimishe kufanyia kazi anayowaambia watu. Tumefahamiana eh? Akiyaweza kisawasawa, basi atakachokisema kitakuwa kina athar, kitabakia na mtu atakuwa akafahamu siku fulani nimeambiwa jambo fulani, atakuwa na kumbukumbu nalo. Lakini kinyume cha hivyo, ukesha kaa kitako hakijulikani ulichokisema. Hata kama mtu pengine hutuba Ijumaa akifikwa nyumbani kimezungumzwa nini, hata sikukijua, hakikukaa ndani ya nafsi, kwa sababu aliyesema alikuwa amelala na wanaohadhiriwa walikuwa wamenini, wamekufa. Kwa hiyo hapa fahamiki jambo hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.